Unajua Kitengela ni Kenya kwa sababu hapa kuna Wakikuyu, Wamasai, Wajaluo na kabila yote, lakini kuna mtu mmoja kutoka kwetu nyumbani ambaye ameanza kunyamba Kenya, anaitwa Gachagua. Gachagua akifungua mdomo ni kupiganisha Wakikuyu na kabila zile zingine. Kazi yake ni kuongea mambo ya mzee Raila Odinga na kutisha viongozi wale wengine. Kwa niaba ya Wakikuyu, mimi nataka kumwambia ya kwamba sisi Wakikuyu tunaheshimu mzee na tunaheshimu kabila zingine zote. Hiyo Gachagua anasema hiyo ni mambo yake. Maandamano ilifanyika, akasema hataki maandamano. Mazungumzo ikakuja, akasema hiyo mazungumzo haitaki, hakuna mahali inaelekea. Tunataka kumwambia ya kwamba yeye hiyo mazungumzo ikikwama kidogo, kama vile mmesema, tutarudi kwa maandamano. Na shida yake kubwa nielezee Wakenya shida kubwa ya Gachagua kwa mazungumzo, hata si ya Raila. Shida yake kubwa ni hiyo cheo cha Prime Cabinet Secretary. Mashindano yake na Musalia anatuletea makasiriko juu ya hiyo. Aambiwe ya kwamba hiyo ni wao wameleta, sio sisi. Sawa sawa. Na ya mwisho nikasema, Baba Raila Odinga, hii ikishindikana kabisa, ikishindikana kabisa, hata bila maandamano, hii Kenya kama ni ya Gachagua na watu wachache, kwa sababu walisema hii ni kampuni, basi tukatane Kenya, sisi tuwe na Kenya yetu, si ndio? Tuwe na Kenya yetu, tuwe na wimbo wetu ya taifa, bendera yetu, our coat of arms, na Baba Raila Odinga awe rais wa jamhuri yetu. Thank you very much. Na sasa rafiki yetu sana hapa Fred.